Wasafi Media bado inaendelea kukupatia taarifa za matukio mbalimbali kutokea jiji la Dodoma. Na leo waandishi wa habari pamoja na baadhi ya wananchi ambao wamepata nafasi ya kuuliza maswali kwa msemaji mkuu wa serikali Gerson Msigwa katika ofisi yake ya idara ya habari maelezo hapa jijini Dodoma. Na muda si mrefu kwenye kikao hicho tumesikia mengi ambayo ameyazungumza kuhusiana na utekelezaji wa miradi ya kimkakati ya serikali. Hii ni Wasafi Media ikiripoti kutokea eneo hili. Mimi ni askari wa On Air Carlos Ngonyani.
Kuna mwananchi hapa tumsikilize. Halo?
Halo?
Ndio.
Habari.
Salama, naongea na nani?
Naongea na Emmanuel Jonas.
Ndio, Selemani.
Kutoka Magomeni.
Kutoka Handeni. Karibu Selemani.
Mheshimiwa Rais amesema hivi kwamba kwenye masuala ya tozo za miamala kwamba kuna Watanzania wamekubali hizo tozo. Sasa nataka kuuliza ni Mtanzania yupi ambaye alihojiwa akasema niko tayari kwa ongezeko hili kubwa la tozo za miamala? Yupi ambaye alihojiwa? Yupi? Na nashukuru sana mheshimiwa.
Anasema Mtanzania yupi aliyojua, na ningependa kuanza na hilo. Tunaposema Watanzania wameshirikishwa, Watanzania tunawakilishwa na wabunge wetu ambao wako bungeni. Suala la tozo lilipelekwa bungeni, wabunge wetu walilijadili, wakafanya uamuzi, wakatunga sheria na sheria imekwenda kwenye utekelezaji. Huo ndio uwakilishi wa Watanzania. Lakini kabla ya hapo, serikali imekuwa ikipokea maoni ya Watanzania wengi juu ya mawazo ama ushauri wa kupanua uwigo wa kodi, kwamba mnakusanya kodi kwenye eneo dogo, matokeo yake watu wachache mnawarundikia kodi nyingi, mnaua biashara zilizopo. Kwa miongoni mwa mawazo ambayo watu wengi walikuwa wameyatoa ya kuboresha uwigo wa kodi ni eneo hili. Wako Watanzania wametoa mawazo, jamani, kuna kodi kwenye tozo za miamala ya simu. Na mimi nataka niwahakikishie ndugu zangu waandishi wa habari, wapo Watanzania wengi ambao wanakubaliana na tozo hii kwa sababu wanatambua tozo hii inakwenda kufanya nini. Sasa Mtanzania yupi aliulizwa? Aliulizwa mbunge ambaye ni mwakilishi. Lakini pia serikali kama tulivyosema, kwa sasa inafanya tathmini baada ya kuanza utekelezaji. Tunafanya tathmini kuona zoezi linakwendaje, lakini pia tunazingatia maagizo aliyotoa Mheshimiwa Rais kwamba maoni ya wananchi, madai ya wananchi yafanyiwe kazi. Mwisho wa mwezi huu serikali itatoa tamko juu ya namna gani swala hili la tozo litakwenda. Kwa hiyo ndugu yangu, usiwe na wasiwasi, mwakilishi wako alikuwakilisha vizuri na wala usimsute, kwa sababu ni jambo la sisi Watanzania wote. Hizi tozo haziendi kwenye mfuko wa mtu binafsi, zinakwenda kwa ajili ya maendeleo yetu sisi wenyewe Watanzania.